Feels so nice to be back home.
Huku kinara wa ODM Raila Odinga akichapisha video kwenye mtandao wa kijamii akifanya mazoezi baada ya kurejea nyumbani kutoka hospitalini, itambidi asalie nyumbani baada ya Rais Kenyatta kupiga marufuku mikutano ya hadhara. Odinga aliugua punde baada ya kukamilisha kampeni za BBI eneo la Pwani, na huenda wanaunga mkono mchakato huo wakaunda mbinu nyingine kabla ya kura maamuzi mwezi Juni. Zaidi ya hayo, wagombea wa viti vya kisiasa vilioachwa wazi kufuatia vifo kadhaa vya viongozi wamepata pigo, kwani watakosa nafasi murwa ya kuuza sera zao kwa wananchi kwa njia ya mikutano ya hadhara. Uchaguzi mdogo wa kwanza kuathirika na agizo la rais ni wa useneta katika kaunti ya Machakos utakaofanyika Ijumaa wiki ijayo, baadhi ya wagombea wakilazimika kuuza sera zao kanisani.
Nimesuspend rally zangu zote zile za public. Nilikuwa leo niende Matungulu na sitaenda leo. Ile tu nitafanya, taenda kampeni ya chini ya maji. Sasa tunataka kufanya chini ya maji tukiwa watu wawili watatu, lakini sio sasa kufanya katika platform.
Wa pili pia ni wa useneta Mei 18 katika kaunti ya Garissa baada ya aliyekuwa seneta eneo hilo Yusuf Haji kuaga dunia. Watatu ni wa ubunge wa eneo la Bonchari Mei 18 baada ya kifo cha John Oroo Oyioka. Wanne pia ni wa ubunge wa eneo la Juja ulioachwa wazi baada ya kifo cha Francis Waititu wa Kape kutokana na maradhi ya saratani, uchaguzi ukipangiwa Mei 18 sawia na chaguzi zingine. Uchaguzi mdogo wa udiwani wa wadi ya Rurei kaunti ya Nyandarua ni watano pia ukipangiwa Mei 18. Ikiwa kanuni hiyo itafuatwa, itawalazimu wanasiasa kutumia mbinu nyingine kujizolea umaarufu kabla ya chaguzi hizo ndogo.
Tunakaribisha na wengine na Wetangula.
Hata hivyo, baadhi ya watu walionekana kukaidi amri hiyo siku ya Jumamosi. Giverson Maina, K24 TV.